Fi almas'alati as-sadisati wa 40, katika masala ya 46 kwenye kitabu Manhaju Salikina wa Tawdihul Fiqh fi Din, safha ya 36 nayo, qala rahimahullahu ta'ala: waman alayhi hadathun asgharu lam yahillu lah. Alipokuwa akitaja huku akitaja tayammum ndo badala ya tahara, kisha anasema waman alayhi hadathun asgharu, na yule ambaye ana hadath ndogo, kwa maana hana wudhu, lakini hana janaba, hana wudhu tu basi. Lam yahilla lahu, hapa halaliki kwake mambo yafuatayo. Ya kwanza, ayusallia, kusali. Hajuzu yeye kwake yeye kusali, haifai, na akisali anapata madhambi ikiwa anafahamu kwamba hana wudhu, na uwezo wa kutawadha upo, na uwezo wa kutayammam upo, sababu inawezekana mtu akawa hana udhu, lakini sheria ikamruhusu kusali hivyo hivyo ikiwa hana uwezo wa kutia udhu wala hana uwezo wa kutayammam, labda mwili wake hautakikani kuguswa hata kidogo kutokana na hali yake aliyokuwa nayo ya maradhi. Ukimtayamamisha utamgusa, si ndio? Hatakikani kuguswa kutokana na maradhi yake, ataswali hivyo hivyo alivyokuwa, hata kama ana najis na vitu vingine, utaswali hivyo hivyo alivyokuwa. Ameyataja haya Sheikh Ibn Uthaymeen katika ile risala ya Alwudhu walghusli wassalah. Kwa hiyo hatasali mtu huyu, hii la khilafa fi, hakuna ikhtilafu za wanawachuoni katika hili. Athani, jambo la pili, wala an yatufa bilbait, wala yeye akiwa hana udhu haitampasa kufanya tawafu, si halali kutufu katika Kaaba. Hapa kuna ikhtilafu za wanawachuoni juu ya kuto kujuzu kwake yeye kutia udhu. Wanasema ahlul ilm: falam naqif ala dalilin sahihin sarihin yulzimu at-ta'ifina bilwudu, hatujapata sisi dalili sahihi ya wazi inayomlazimisha au inayolazimisha wanaofanya tawafu kutia udhu. Waqad kanat a'dadu min almuslimin la yuhsihim illa Allah, na ilikuwa idadi kubwa ya Waislamu ambao hawawezi kudhibiti idadi yao isipokuwa Allah azza wa jalla, yatufuna ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ولم يرد لنا أنه صلى الله عليه وسلم أمر أحدا منهم بالوضوء لطوافه. Anasema hapakupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha yoyote miongoni mwao kutia udhu wakati wa tawaf, pamoja na kuwa ma ihtimali intiqadhi wudhu'i kathirin minhum, pamoja na kuwa kuna ihtimali ya kutengukwa na udhu wengi wao athna at-tawaf, katikati ya tawaf. Kadhalika wadukhuli kathirin minhum tawaf bila wudhu, kuingia wengi miongoni mwao katika tawaf pasi na udhu. Wa khasatan fi tilka al-ayyam allati yashtaddu fiha az-ziham, hasa katika masiku ambayo panashtadi msongamano. Wa tawafi al-qudum wal-ifada, kama tawafu al-qudum na tawafu al-ifada. Tawafu hizi zinakuwa zina msongamano, sababu tawafu al-qudum mutamatti lazima itekeleze. Kadhalika al-ifada ni ruknu min arkani al-hajj, kwa lazima nazo zitekelezwe kwa yoyote. Sema hapa kupokelewa dalili ala ijabi alwudu'i lit-tawaf, walaysa hunaka ijma'u min ahli al-ilmi ala alwujubi ma'a ihtiyaji ila dhalik. Na nasema hapa kupatikana makubaliano ijma'. Ijma' ni masdaru katika masadiru at-tashri', sio masdar katika masadiru at-tashri', masdaru thalith min masadiri at-tashri', ijma'u ahli al-asr, ulama al-asr, makubaliano ya wanawachuoni wa asri fulani. Kwa hiyo wakati wa masahaba hapakupatikana ijma' ala alwujubi, juu ya uwajibu, ma'a al-ihtiyaji ila dhalik, Pamoja na uhitajio huo, palihitajika papatikane ijma' kauli ya wanawachuoni wa kisahaba au kwa tabaka iliyofuatia na tabaka iliyofuatia ila asrina hadha. Hapakupatikana kauli ya ijma'. Tena hapakupatikana al-ijma'u as-sukuti wala al-ijma'u al-qawli, kwa maana hakusema wanawachuoni fulani wakanyamaza wengine hawakupinga, bali wamepinga maneno haya hapa yanaonekana. Wala hapakupatikana al-ijma'u al-qawli, ijma' ya wanawachuoni wote akasema juu ya jambo hilo. Dalla ala adami alwujub, lajulisha juu ya kukosekana wajibu, ila akhir kalamihi. Hayo imesema katika Jami'u Ahkami Nisa. Kisha kuna maelezo, qad istadalla alulama ala ijabi, na wametoa dalili wanawachuoni juu ya wajibu alwudhu litawafi bihadithi Ibn Abbas marfu'an, iliposema hadithi waliosema kwamba ni wajibu, wamestadili kwa hadithi at-tawafu bilbaiti salat, at-tawafu bilbaiti salatun illa anna Allah abaha fihi al-kalam, kutufu katika nyumba ya Allah, yani Kaaba ni sala hiyo, isipokuwa Allah amehalalisha mazungumzo katika tawaf, lakini naye zingatiwa ni sala. Kisha wakasema idha kana at-tawafu salatan fayajibu lahu alwudu kas-salati, anasema itakapokuwa tawafu ni sala basi itawajibika kama wajibu wa udhu katika nini? Sala. Lakini hadithi ikiangaliwa katika mizani ni mauquf, hadithi ni mauquf sio marfu. Akhrajahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wal-Hakim wa ghayruhu, wa la yasihhu marfu'a, wala haisi kurufaishwa, wa inma as-sawab waqafahu, sawabu ni mauquf. Sheikh al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala sahaha raf'a, yeye Sheikh Albani amerufaisha, amesema ni marfu' katika al-Irwa al-Ghalil. Ahlul ilm wanaipinga hadithi hii katika nukta mbili. Nukta ya kwanza, anna al-hadithi la yasihhu marfu'an was-sawabu annahu mawquf min kalam Ibn Abbas. Haya maneno ya nani? Ibn Abbas mwenyewe, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama rajahahu Tirmidhi, kama alivyotilia nguvu hilo al-Imam Tirmidhi, kwamba si maneno ya Rasul, maneno ya Ibn Abbas mwenyewe. Ili parufaisha, kuna ahkamu za kurufaisha hadithi. Wal Baihaqi, na kadhalika ametia nguvu juu ya kwamba hii ni mawqufu al-Imam al-Baihaqi wa Ibn Taymiyyah wa Ibn Hajar wa ghayruhum, na wengineo. Sababu ya pili wanasema ala fardhi sihhatihi fala yalzamu minhu anna at-tawafa yushbihu as-salat fi kulli shay'in. Iwe sasa imesihi, sasa iwe hadithi imesihi, hailazimishi hadithi kwamba tawafu ifanane na sala katika kila kitu, kwamba kila sharti la sala liwe sharti la tawafu, hailazimishi hivyo. Kisha akasema inna as-salata ash-shar'iyyata allati yushtaratu laha at-tahara, hakika sala ya kisheria ambayo panaikwa sharti la tahara wa nahwaha, na mfano wake, ma kana tahrimuha, ile ambayo kuhirimiwa kwake at-takbir wa tahliluha at-taslim, ndiyo ambayo imewekwa sheria ya tahara. Kisha yeye Sheikhul Islam akasema watabayyana li, panabainika kwangu, anna taharata alhadathi, kwamba tahara ya hadath la tushtaratu fi tawafi, hapawekewi sharti katika tawafu, sawa. Wala tajibu fihi bila raib, wala si wajib pasina shaka yoyote, walakin tustahabbu fihi at-tahara, lakini ni istihbab, ni sunna, fihi at-tahara as-sughra, tahara ya sughra, sawa, yani alwudu. فإن الأدلة الشرعية إنما تدل على عدم وجوبها فيه، sababu dalili za kisheria zajulisha juu ya kukosekana wajibu katika hilo. Walaysa fi shari'ati ma yadullu ala wujubi at-taharati as-sughra fihi, na hapana wajibu katika sheria huo wa kutia udhu. Wa ila hadha dhahaba Abu Muhammad ibn Hazm, na kwa kauli hii ndio amekwenda nayo al-allamatu Abu Muhammad ibn Hazm katika al-Muhalla. Imeeleweka?
Wao wanaelewa na wachuoni katika hili kwamba si wajib, lakini khilafu zipo, wapo waliosema ni wajib. Kwa khilafu zabakia kuwa ni khilafu. Sawa. Al-ahwat kutia udhu, wewe tia udhu ndo ahwat. Sawa. Kwa nini? Ikiwa ni wajibu udhu nao, ikiwa si wajibu ni sunna. Kwa hiyo ahwat wewe tia udhu ili kuepusha huo mgongano. Al-ahwat. Jazakumullahu khair. Athalitha, jambo la tatu, wala yamassa, wala asiguse mtu mwenye hadathi ndogo almushafa, msahafu asiuguse, sio kusoma, soma naruhusiwa, asiguse mushaf. Hii pia wamesema ahlul ilm katika hilo, lakini pia kuna khilafu za wanawachuoni, pia kuna khilafu za wanawachuoni kuhusu masul mushaf katika hilo, ambao naenda haraka haraka katika hili. وأما مس المصحف فقد ذهب مالك والشافعي وأحمد وجماهير العلماء إلى أنه لا يجوز للمحدث أن يمس المصحف. ومكون قوله إمام مالك، إمام الشافعي na Imam Ahmad na jamahiri ya wanawachuoni juu ya kutokujuzu kwa mwenye hadathi ndogo kugusa msahafu. Na ushahidi wao ni kauluhu ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun, na asiguse isipokuwa wale watoharifu. Almutahharun sio almutahhirun. Kuna farku baina almutahharun walmutahhirun. Mutahhiru, mutahharu, maneno mawili tofauti, si ndio? Au sio? Katika lugha almutahhiru walmutahharu maneno mawili tofauti, lakini kwanza nayapita. Kadhalika hadithi, dalili yao nyingine ni hadithu Amr ibn Hazmi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kwa watu wa Yaman, akawaambia miongoni mwao, la yamassu alqur'ana illa tahirun, asiguse Qur'ani isipokuwa mtoharifu, tahir. Hii imekuja kwa kauli iliyokuwa wazi, lakini hadithi hii ni dhaifun, hadithi dhaifu, lahu asanidun dhaifa, ina isnadi dhaifu, wa ba'dhuha sahiha la sanada laha, وقد اختلف في ترقيتها بمجموعها إلى الحسن. Na wamekhtalifiana wanawachuoni katika kuinua kwenda katika daraja ya kuwa hasan, wamekhtalifiana wanawachuoni katika hilo, lakini Sheikh Albani rahmatullahi alayhi sahahahu, ameisahihisha katika al-Irwa al-Ghalil. Wal adhhar annahu la yartaqi, dhahir hadithi haiwezi kupanda kwa sababu sio kama kila hadithi yenye turuq nyingi itaweza kurufaishwa. Mfano kwenye mustalahu alhadithi ya Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akielezea hii irtiqa'u alhadith ila darajati alhasan, akatoa shahidi wa mashu alwajhi baada ad-du'a, kupangusa uso baada ya dua. Naelewa? Je, hadithi ni sahihi? Hadithi sio sahihi. Je, ikitiliwa nguvu kwa turuq zake? Sababu yeye akasema Sheikh Ibn Uthaymeen ina turuq nyingi, yashuddu ba'daha ba'd. Sema hata ikitiwa nguvu bado hadithi haiwezi kupanda, sababu sio kila hadithi itapanda katika daraja ya hasan. Haya masala ya hadithi. Hii ndio hoja yao ambayo wameitoa, lakini wamejibiwa katika hilo na marejeo katika hilo kuhusu aya la yamassuhu illa almutahharun. Wanasema aya hii haifai wala haitimii kutolea dalili, hata kama jumhuri wamesema, sababu jumhur sio ijma. Hilo lieleweke katika masaili ya istidlal. Jumhuri sio ijma, ijma ndo haipingwi. Idha ittafaqa ahlul ilmi ala hukmi shay'in kadha, hii haipingwi, wana ijma, sababu ni masdar min masadir at-tashri'. Lakini jumhuri yaweza ikapingwa, sababu jumhuri manake sio ijma ya ulama ul-asr. Sio namfahamu? Aya haitoshelezi wala haikidhi kutolea dalili, isipokuwa ili ikidhi Kwenye aya la yamassuhu, ha irejeshe kwenye Qur'an. Rejeshe kwenye Qur'an. Na nasoma mtiririko wa aya. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Na mtiririko wa aya uliokuja. La yamassuhu illa almutahharun. Sasa ili ifae kutolea hoja Qur'an na kitabu maknun, ipi imekuja mwanzo katika siyaki ya mtiririko wa aya hizi suratul Waqi'a, sio? Ipi imekuja mwanzo baina ya Qur'an na kitabu maknun? Kitabu maknun lawhil mahfuz. Ipi imekuja mwanzo katika mtiririko? Innahu laqur'anun karim. Qur'an imeanza mwanzo. Fi kitabin maknun imekuja ya pili. La yamassuhu illa almutahharun. Sasa ha ni dhamiri inayorudi, inarudi wapi? Kwenye kitabu maknun, kwenye Qur'anul Karim. Kwenye kaida za usulu fi tafsir, katika upande wa kuzirejesha dhamiri, Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja kwenye usulu fi tafsir hurejeshwa aqrabu qarib, lakini sio kama kila sehemu itarejeshwa aqrabu qarib. Mfano wa aya ambayo tumesoma muda si mrefu, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Litu'minu billahi wa rasulihi, nini nani katajwa mwanzo hapa? Allah, kisha rasul. Wa tu'azziruhu, haya narudi wapi? Kwa rasul. Kisha imekuja mwisho watusabbihuhu, haya narudi wapi? Kwa Allah azza wa jalla. Tunanifahamu maksudi yangu? Mnanielewa? Sasa sio kila sehemu itarejeshwa aqrabu qarib, lakini kaida inasema dhamiri irejeshwe kile kilichotajwa karibu na dhamiri. Labda nipige mfano hapa hapa haraka haraka. Ali Abu Naufal, اسمك من يا أخي؟ من؟ شامل. أبو من؟ أبو من؟ أبو من؟ أبو مريم. أبو من يا أخي؟ أبو حفيدة، أبو الفداء، إسماعيل بن عمر بن كثير، جزاك الله خير. هذا أبو الفداء، أبو نوفل، أبو مريم. سواء. رأيت هذه الجملة، رأيت أبا الفداء وأبا نوفل وأبا مريم ومعه كتابه. كتاب nani? Abu Maryam. Sababu ndiye niliyemtaja karibu na dhamiri. Nimemuona Aba al-Fida, Aba Naufal na Aba Maryam, pamoja na yeye ana kitabu chake. Ha ma'ahu kitabuhu, ma'ahu itarejea kwa huyu, ndio mwisho kutaja. Njoo kwenye nukta yetu sasa. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. La yamassuhu, hagusi hiko. Alha inarudi kwa nani? Ndiyo hoja. Asa ili tuseme kwamba haifai kugusa Qur'ani mpaka utie udhu, lazima hii he au ha tuirejeshe kwenye Qur'ani kule nyuma, sawa, ambayo ni kinyume na kaida, isipokuwa tupate hoja kuirejeshea, sawa. Tunasema shekhe, haitotimia kutolea hoja isipokuwa turejeshe kwenye Qur'ani. Wadhahiru alladhi alayhi aktharu almufassirin annahu aidun ala alkitabi almaknun. Dhahiri kwamba hii ha inarudi kwa kitabu maknun, kwa sababu ndo aqrabul madhkuri, ndo aliyetajwa karibu na hii dhamiri, na sio Qur'ani iliyotajwa mwanzo, sawa. Alladhi fi samai, kitabu maknun ambacho kipo wapi? Mbinguni. Wa huwa al-lawhul mahfudh, nayo ni lawhul mahfudh. Wal mutahharun, na mutahharun wanakusudiwa hapa humul malaika, wana mutahharun waliotoharishwa, sawa, wametoharishwa. Japokuwa hii hoja Itakuwa sio hoja ambayo imesimama sawa sawa, sababu hata Waislamu wataharishwa kwa hadithi ya Abu Huraira, innal mu'mina la yanjusu. Ile hadithi ya Abu Huraira alipopata janaba akajificha asifutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporejea Mtume akamuuliza ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa na janaba nikahisi vibaya kukaa na wewe hali ya kuwa na janaba. Mtume akamwambia vipi? Subhanallah, almu'minu la yanjusu, muumini si najisi, ni mtoharifu. Kwa hoja ya pili kwamba mutaharun ni malaika peke yao, ni hoja ambayo itakuwa ina hadithi pia waumini na wao ni mutahharun, sawa? Sababu mutahharun inawezekana ikawa taharatul badan au taharatul qalbi, na waumini mutahharuna fi qulubahum, sawa? Nafikiri imekaa sawa hapo. Ndio maana baadaye wakati ya nguvu kwamba ni kitabu maknun kwa aya zilizofuatia, fi suhufin mukarrama marfu'atun mutahhara biaidi safara. Safara ni malaika watukufu, ipo huko mikononi mwa malaika watukufu, kirami barara. Sasa Qur'an imetokea wapi? Si Qur'an, itakuwa ni kitabu maknun. Wa amma alhadith fa dha'if la yasluhu lihtijaj, ama hadithi ni dhaif, haifai kutolea hoja, sawa. Lakini al-ahwat, wewe tia udhu, wewe tia udhu. Khilafu zipo za ahlul ilm, wewe tia udhu. Kwa nini wasema ahlul ilm? Ihtiraman likitabillah, kukipa heshima kitabu cha Allah, usiguse isipokuwa una udhu, kwa sababu maneno ni matukufu. Nakumbuka Imam Malik rahimahullah ta'ala alipokuwa akisomesha kitabu chochote, kwanza hukoga, sawa? Hadithi za Mtume, acha Qur'ani, hadithi za Mtume, hukoga, akaitia manukato, akavaa lile juba lililokuwa zuri zaidi, kisha anasomesha. Kwa nini? Anaheshimu hadithi za Mtume. Sasa Qur'ani, kwa nini usitie udhu? Sawa. Upande wa hoja na dalili, bila shaka hakuna dalili ya kuwajibisha kutia udhu wakati wa kushika mushaf. Lakini upande sasa wa ihtiraman, basi tia udhu. Nasema ni msome haraka haraka, lakini mambo haendi hivyo. Kila nikisoma panahitajia maelezo kuyaweka sawa fikra na hoja. Mas'ala 47, jazakallahu khaira. Wa yazidu man alayhi hadathun akbar, na patazidishwa kwa yule mwenye hadath kubwa, annahu la yaqra'u shay'an min alquran, kama mwenye hadath kubwa asisome Qur'an. Pia nalo hili lina khilafu za ahlul ilm, sawa, na khilafu za ahlul ilm yatilu alkalam. Wala yalbath fi almasjid bila wudu, wala asikae msikitini pasina udhu. Pia nalo lina khilafu za ahlul ilm katika hili. Nisilazimishe kukosekana faida, sababu nikilazimisha nitaenda na nitamaliza sasa hivi hapa, lakini patakosekana hoja na dalili katika hilo. Na nahofia kuwa mshasoma kitabu kisha unashindwa kuweza kuyahukumu mambo. Hii mnaliogopa. Unajitahidi kuzungumza kwa kile ambacho nakielewa. Watazidu alhaid wan-nufasa annahum la tasumu, hadha la khilafa fi, hakuna ikhtilafu, mwenye hedhi hafungi. Kwa hiyo anakusudia watazidu, anakusudia hivi mwenye hadath kwa maelezo yake yeye haswali hadathi ndogo, haswali, hafanyi tawafu, kadhalika hagusi msahafu. Kisha utazidisha hayo matatu kwa mwenye hadath kubwa, muongezee mengine mawili, yatakuwa matano. Hasome Qur'ani wala hakai msikitini pasina udhu, mangapi yatakuwa? Matano. Kisha mwenye hedhi muongezee mengine matatu, yatakuwa mangapi? 8. Hafungi wala yahillu wat'uha, wala si halali kuingiliwa tendo la ndoa, wala talaquha, wala si halali kupewa talaka. Haya matatu ya mwisho la khilafa fi, hakuna ikhtilafu katika hili kwamba mwanamke mwenye hedhi hafungi, hakuna ikhtilafu. Ama si halali kuingiliwa, kadhalika hafai mwanamke mwenye hedhi kuingiliwa, sawa. Itafaa kutaladhadh naye katika sehemu isiyokuwa katika bud'u yake, sawa, katika utupu wake haitofaa kuingia. Ama juu ya kitovu, chini ya mapaja itajuzu katika kutaladhadh kwake, sawa, au juu ya nguo kama alivyotaja alimamu Ibn al-Qayyim katika Adabu Zafaf, itajuzu. Talaka vile vile haifai mwenye hedhi kupewa talaka.
Ambayo haya masala ya talaka na masala ya haya kuingiliwa katika mlango wa nikah yatakuja kufunguliwa kwa uwazi wake. Sawa. Kama jambo la kusoma Qur'ani mwenye hadath kubwa, khilafu za ahlul ilm zipo, lakini kaulu rajih anasoma Qur'ani. Sawa. Lakini wapo waliosema hasomi kwa sababu wanasema mwenye janaba kuzuiwa kwake na hali aliyokuwa nayo ni hali ya muda mfupi ambayo yeye mwenyewe ana uwezo wa kuiondoa. Mwenye hedhi yeye wanasema hafai kusoma kwa sababu siku sita. Sawa, kuna khilafu katika hilo. Almuhim, inafaa kusoma kwa sababu anatolea hoja wanawachuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala siku nyingine na janaba, na alikuwa akilala akisoma suratu Al-Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa fi firashi. Sawa, hapakupokelewa dalili kwamba alikuwa akitia udhu, alikuwa akikoga janaba. Hapana, hapakupokelewa hadithi hiyo. Kadhalika kuhusu kukaa msikitini, Sheikh Albani rahmatullah alayhi anasema kwamba hajapata dalili yoyote ya kumzuia kukaa msikitini mwenye janaba, sababu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakikaa msikitini, ahlus sufa, kina Rabi'a ibn Ka'b na wenzake wakikaa msikitini, wakilala msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, alikuwa hapati hali hii? Bila shaka walikuwa wanapata. Je, pamepokelewa hadithi kwamba likatazwa asikae? Hapakupokelewa. Kwa hiyo nao pia watakuwa kadhalika. Mwenye hedhi pia msikitini vile vile anakaa kwa sharti ya kujihifadhi asije akachafua msikiti. Hayo nafikiri iende katika upande huo. Nitakuwa nimemaliza katika mlango huu. Katika mlango wa hedhi siwezi kuingia kwa muda huu, tutaimalizia katika wiki itakayofuata. Ni nukta ndogo hii,